Baba, an gi baba, an gi baba. An gi baba ka. Baba ya pili, president. Luo Kingpin. Baba nisha mess, sasa tuko na babu. Kwa sababu watadhi keto gimoro e wall ibiro yie. Bwana ne kama mkono ya mheshimiwa juu bwana. Ile wewe. Bwana hiyo nataka kujiona kwa news leo. Ololo, piga leo, leo piga. Leo sina ule mtu wako mjinga. Piga leo. Leo pia MCA. Leo ni MP, president.
Wapi, wapi, karibu jamani, makofi jamani. Waachilia, wapi, karibu. Karibu. Wapi, wapi, DJ, achilia, DJ, achilia. Achilia DJ, wapi mikono? Mikono, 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 mikono. Mikono. Hey. Wapi? Wapi, wapi, mikono, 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 mikono. Haya, twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Hey, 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 hey. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Twende. Wapi? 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 Pulo DJ. Wangapi? Tupige makofi jameni mheshimiwa wetu. Haya, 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 haya. Haya, fanyeni hivi, fanyeni mikono hivi. Nataka tumpe baraka. Nafikiri kiongozi uko na mifuko mingi sana. Haya, nataka baraka tumpigie one. Ingiza kwa mfuko hiyo. Two, two. Ingiza kwa mfuko mweshi. Haya, nataka uingize kwa mfuko hizo baraka. Haya, one, two, three, four. Mpigie makofi jameni kiongozi wetu. Karibu sana babu kama babu. God bless you my brother.
Asanteni sana wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, maGen Z tiagas. MaGen Z wametumake proud sana, si ndivyo? Nashukuru sana kuwaona siku ya leo. Sijui kama watu wa mwisho huko wananisikiza, wa mwisho huko wananipata? Mnanipata? Hii moja, mbona hii isipelekwe kule katikati?
Nani Kololo?
Kwa sababu wale watu wa nyuma hawatusikii. Sasa umejua kuongea inakuwa ni ngumu kidogo. Hebu nisikie mpaka wapi mnasikia? Kama unanisikia beba mkono juu. Kama unanisikia beba mkono juu. Kwa hivyo mnasikia mpaka huko mwisho? O, inasikika? Kwa hivyo niongee tu, si ni sawa? Iko sawa kabisa. Sasa mimi nataka niwashukuru siku ya leo. Kabla tuanze mkutano, tuanze na maombi, si ni sawa? Aya, tuombeni. Father, in the almighty name of Jesus Christ, we come before your throne of grace and we thank you very much, Father, for today. Thank you for the great people of Utawala, Embakasi East constituency. Thank you for our mothers. Thank you for our fathers. Thank you for our brothers and our sisters. Thank you for our elders. Thank you for giving them a great health and protection. And thank you very much, Father, for our children, Father, whom we are taking to school.
The reason why we are here today is to give them bursaries, Father, so that they can be educated. And thank you very much, Father, for blessing them, protecting them, and ensuring, Father, that they pass examinations, and ensuring, Father, that they help the parents who are here, and ensuring, Father, that they remove them from the sun, from the slums, from whichever lifestyle that they are living. Father, thank you very much, Father, for your protection, for your guidance, for your blessings, and thank you, more importantly, Father, for the lives of the great people of Embakasi East constituency. Thank you for giving me the wisdom, knowledge, and understanding to lead your people as a servant, and them being our bosses, Father. And I thank you very much. And in all this, I pray, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Asanteni sana. Sasa nataka tuzungumze kidogo tu dakika 5, kisha tuanze hii kazi hapa. In the next 1.5 hours, 2 hours nishamaliza hii kazi. Hiyo iko sawa? Ili muende mfanye shughuli zenyu zingine. Sawa sawa? Sasa ya kwanza ni mambo ya bursary. Kila mwaka sisi hupeana bursaries. Na mimi hapa Embakasi East constituency, hapa Utawala, mimi as a member of parliament, mimi hupeana bursary zangu in a very transparent way. Kwa uwazi, kwa uwazi, bila ubaguzi, bila kuangalia ukabila, ila kuangalia mtoto wetu na masilahi yake na maisha yake na yeye kwenda shule. Maanake mi najua umuhimu wa hii bursary. Hii bursary inaweza kuwa ni kitu kidogo sana, but inakusukumia mahali penye kuna gap kidogo, si ni kweli? Na mimi nataka niwashukuru pia kwa kunipatia support. Niko hapa na huwa nawaambia kila siku, niko hapa kwa sababu ya elimu. Kama ingekuwa elimu, mimi singewahi kuja Nairobi. Kama ingekuwa elimu, mimi singeenda University of Nairobi. Kama ingekuwa elimu, mimi singewahi kuja kuwania kiti hapa Embakasi East. Na kama ingekuwa elimu, singekuwa mjumbe wenyu. Ni elimu ndiyo ilinisaidia, na hiyo elimu ndiyo mimi najua itasaidia watoto wetu. Kwa hivyo naona ma students pia ambao wako hapa pia, kwa wanafunzi wetu ambao wako hapa, mimi nataka niwaombe, ujue ni hii education itakusaidia maishani. Hii education, ukiangalia nyumbani penye unatoka, angalia maisha ya mamako, angalia maisha ya babako, angalia maisha ya nyumbani. Tunatoka kwenye maisha ya umaskini. Wazazi wetu hawana uwezo. Wazazi wetu wanaamka asubuhi, wanaenda kuuza mboga, wanaamka asubuhi, wanaenda kuendesha bodaboda, wanaamka asubuhi, wanaenda kufulia watu manguo, wanaamka asubuhi, wanaenda kwenye mjengo, wanaamka asubuhi, wanaenda kwenye jua kali. Na wanafanya hiyo ili upate maisha mema, ili upate karo ya shule, ili uweze kuelimishwa. Na siku moja mi najua, if you work hard in class, haijalishi uko shule gani, if you work hard na uko dedicated na uko consistent na uko disciplined and you put God first, siku moja utatoa huyu mzazi wako kwenye hiyo matope. Na mimi najua, kwa sababu hata mimi nilikuwa naishi mahali penye iko worst than probably where unaishi sahii. Penye mimi nilikuwa naishi huko Kisumu, Nyalenda slums, ilikuwa worst. Kwa hivyo wewe uko na big opportunity. Wewe mwenyewe ni kujiamulia na kusema, "Mimi nitafanya kazi kama mwanafunzi, kama mtoto." Na Mwenyezi Mungu ataona kazi yako ngumu ambayo unafanya na atakuinua. Kama una fail kwa subject moja, kuna mtu yoyote alizaliwa akijua hiyo subject? Hakuna. Si mnanisikia wanafunzi ambao wako hapa? Hakuna mtu yeyote alizaliwa kama anajua kitu. Kwa hivyo venye una grow ndio una learn, ndio unajua. Kama kuna shida kwa subject moja, practice makes perfect. Hiyo kitu moja, hiyo subject moja isome kila siku. Kila siku ukichukua 30 minutes kwa kila subject yenye inakusumbua, in a month utakuwa umeimprove zaidi, kwa sababu hii akili imetengenezwa, ukirudia maneno mingi kwa hii akili ndio inashika kabisa. Tunaelewana vizuri? Na ukiisoma leo, ungoje tena 2 weeks ndio uisome, Tena one month ndio isome, utakuwa umesahau yale yote ulisoma first week. Lakini ukisoma na unarudia rudia, hiyo kitu itakuwa part of you. That is the only secret ya kupass subject yenye inakusumbua. Usiwe darasani unasema wewe sasa unachukia hesabu. Ukichukia hesabu, hiyo hesabu ita count kwa final results. Ukichukia Kiswahili, hiyo Kiswahili ita count kwa final results, na ndio itafanya usiende university. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo subject ikikusumbua, penda hiyo subject. Change attitude. Kila kitu ni attitude. Ukiweka attitude nzuri, unakuwa na altitude nzuri. Altitude ni height. Attitude iko kwa mind. So ukiweka attitude mzuri itakupatia height kubwa. Ukiweka attitude mbaya inakupatia height ndogo. Kwa hivyo change mind. Kama kuna mwalimu ambaye haupendi, anza kupenda huyo mwalimu, kwa sababu hauwezi pass hiyo subject ya huyo mwalimu kama humpendi. Kwa sababu ukishamchukia huyo mwalimu, kama for example mwalimu ni mkali excess kwa class, kuna walimu wengine wanakuwa wakali sana, na walimu pia wa change attitude towards students. Maanake nawaelewa kabisa juu mimi nilishapitia hii mambo pia. Walimu wa change attitude kwa students, maanake mwalimu akiwa na attitude mbaya kwa student, huyo student atamuogopa, ataogopa hata kwenda kwake kwa usaidizi. So mwalimu pia lazima apendwe kwanza before mwanafunzi apende subject yake. Na we mwanafunzi ukiona mwalimu pia akupendi, we attitude, kwa sababu huyo mwalimu ashamaliza yake na ako na kazi, we bado hujafanya kazi, we bado hujamaliza yako. Wewe kuwa na the right attitude, huyo mwalimu enda tu kwake, msumbue tu, mwambie ninakuja kwako kwa sababu sijui, nisaidie tu, hata kama ni mara 10. Usiwe embarrassed, usiwe embarrassed. Tunaelewana? Jambo nyingine, kuwa rafiki ya yule mwanafunzi ambaye anajua hiyo subject yenye inakusumbua. Kama ni hesabu ambaye haujui, kuwa rafiki na yule mwanafunzi ambaye anajua hesabu. Na wewe kama mwanafunzi, kama unajua subject fulani, usiwe mtu ambaye hautaki kushare. Sharing is caring. Na the more you share, the more you know. Si hiyo ni sawa? Wewe pia saidia tu huyo mwanafunzi mwenzako, kwa sababu ako hapo juu ya usaidizi ili yeye pia apite. Si hiyo ni sawa? Kwa watoto wetu ambao wako shule saa hizi, bado nyinyi bado hamjafika, hamjakuwa adults. So hii maneno ya kuengage kwa sexual activities weka nje. Wewe kama ni msichana saa hizi ukipata mimba, hiyo mimba unapata mtoto kabla umalize kuwa mtoto, na huyo mtoto utamlinda na nini? Tunaelewana vizuri? Sijui kama mnanisikiza. Kwa hivyo maneno ya sex out until you become an adult. Enda university, maliza university, na huyo mtu mwenye anakudanganya sahi hata kuoa. Unanielewa vizuri? Hata kuoa. Kwa hivyo maisha yako iko wapi? Mbele. Hayo mambo yote utayatenda mbele. Lazima tuongeleshe hawa watoto wetu kama watu wazima, kwa sababu hizi ni mambo ambazo zinafanyika, si ni ukweli? Na pia kuna sexually transmitted diseases. Hapo pia saa hizi hauwezi afford kupata yoyote, kwa sababu itamaliza maisha yako. Kwa hivyo saa hizi suspend kila kitu. Kama you must hug a boy, hug a pen. Tunaelewana vizuri? If you must kiss a girl, kiss a book. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio itakusaidia kimaisha. Haya mambo yote utayapata mbele ukishakuwa an adult. Hizo vitu zote inaanza when you are an adult. Na wanafunzi ambao wako hapa, the moment umeenda college, umeenda university, maisha yako iko around 60%, 70% made. So angalia mbele kabisa. Na wazazi, hawa ni watoto wetu. Uko na mtoto, umesimama hapa siku ya leo kwa jua juu ya mtoto wako, na huyo mtoto unamtakia mema. Nataka ukuwe na time na huyo mtoto. Usitupe tu mtoto shuleni, walimu wa take care of huyo mtoto. Huyo mtoto ni wako.
Saa zile ako kule shule, haujui anachukua behaviors tofauti tofauti, haujui anachukua gani. Si ni ukweli? Wewe kama mzazi usiwe mkali kwa mtoto sana, ambaye mtoto anaogopa kuja kukuambia ni nini inaendelea kwa maisha yake. Tunaelewana? Usiite mtoto mbuzi. Juu ukimwita mbuzi mbuzi, siku moja ataamka akisema mee. Sema mbuzi huyu utasikia mee. Ama umbwa huyu utasikia guu guu. So wewe kama mzazi, mtoto huyu ni mtoto wako na huyu ni wewe. Huyo mtoto wako hata kama haperform vizuri katika darasani, mwambie tu, "Ninajua unaweza." Mpatie motisha. "Ninajua unaweza. Leo ulipata 10%, kesho najua unaweza pata 20. Kama unapata 20, ninajua unaweza pata 30 ama 40. Jaribu tu, kaa tu chini hapa, jaribu. Kama last time ulipata 50 na hukukuwa una practice, hebu jaribu kupractice, tuone kama unapata 60 ama 70." Tunaelewana vizuri? Ili tusipeane tu bursary na mtoto arudi aketi na wewe kwa mlango. Juu tunataka tupeane bursary na mtoto pia aende mbele, advance. Si hiyo ni sawa? So usiwe mkali kwa mtoto, kuwa rafiki ya mtoto, akwambie ni nini inaendelea kwa maisha yake. Sawa sawa? So mimi mambo ya bursary nitazidi kuwapatia, kwa sababu mimi najua umuhimu wa shule. Hii shule ndio imefanya niwe penye niko, na kwa sababu mimi pia nilifundraisiwa nikienda shule. Na wacheni niwaambie story fupi. Tuliita fundraising nikiwa form 4. Tukaita guest of honor, tukaita watu kwa mtaa. Watu walijaza nyumba. Guest of honor, pesa yenye alitoa kubwa, na hiyo ndio alikuwa nayo, na ninashukuru mpaka wa leo na sijawahi msahau, na mimi mwenyewe nalipia mtoto wake school fee. Alinipatia 200 shillings. Na ni kwa sababu ya mtaa, hiyo ndio angeweza kupata. Lakini kwa sababu alitoa na roho safi ili nielimishwe, mimi mwenyewe saa hizi naelimisha mtoto wake, ako shule. So mimi nawaambia, tafadhalini, mimi najua umuhimu wa shule. Kama ni fundraising, nimefundraisiwa. Kama ni bursary, mimi nimeelimishwa na bursary. Nyinyi pia najua, hata kama ni hii bursary, tutaenda tu polepole mpaka huo mtoto wako aende kwa college, aende kwa university. Na pia asipofanikiwa kwenda college ama university, usitupe huyo mtoto. Mwenyezi Mungu ako na njia mengi ya kusaidia watu hapa duniani. Yule Cristiano Ronaldo, ulisikia alisoma wapi? Bado hatujasikia, lakini si ana earn pesa? Hawa maathletes wenye wanakimbia si wana earn pesa? Hawa wenye wanafanya sporting activities wana earn pesa? There are different avenues to the city of victory. Kuna njia mingi ambayo watu wanaweza succeed kimaisha, na Mungu saa zingine hajakubariki na maneno ya elimu, atakubariki na talent fulani. Kwa hivyo usitupe huyo mtoto. Huyo bado ni mtoto ambaye ana umuhimu wake na anaweza saidia hapa duniani. Tunaelewana vizuri? So mimi nataka tushikane, tusaidiane kama wana Embakasi East constituency, tuone jinsi ambavyo tunaweza saidia watoto wetu. Mimi the greatest gift yenye naweza kukupatia si hata kukujengea chochote, si hata kukupatia pesa, ni kuhakikisha mtoto wako aelimishwe, kuhakikisha mtoto wako siku moja huyo mtoto ndiye akutoe kwenye matope. Pole sana, pole, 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 mshikilie na create space hapo, mwache akae chini, alafu mcreatie space. Pole sana. Si ungemweka keti mahali, mweka keti hapo. Ni sawa, nawaharakishia tu haraka haraka. Aya. Fungulie jacket. So, mimi nataka kama wana Embakasi East tupendane. Mambo ya ukabila tushatoka hapo. Kama kuna mtu yoyote hapa ako na ukabila kwa roho yake, tafadhali, hiyo itakurudisha nyuma, nyuma zaidi. Saizi Wakale walikuwa wanachagua Ruto wakisema huyu ni Mkale wetu, lakini bei ya unga ni ile. Si ni kweli? School fee imeongezewa kwa watu wote. Kwa hivyo mwangalie mtu ambaye anaweza fanya kazi. Hiyo tunaelewana vizuri? Na wamama, siri ya success Ni moja. Wamama, siri ya success ni kuwa na roho mzuri. Ukiwa na roho mbaya, ukiwa na roho mbaya ati haupendi mtoto wa jirani wako, wako hakuna penye ataenda. Ukiwa na roho mzuri yenye uko ready to sacrifice kwa mtoto wa jirani wako, Mungu atabless watoto wako. So kuanzia leo ukiwa na roho mbaya, wachana na hiyo roho mbaya, ibaki hapa kwa kiwanja, iwache hapa. Ukiwa na roho mzuri, mimi nakwambia siku ya leo, Mungu atakusaidia, kwa sababu Biblia inasema that ukiwa una help the poor, you lend to God. Unakopesha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakulipa. Ukiwa mgonjwa atakusaidia, ukiwa huna pesa atakucreatia njia. Imeandikwa kwa Biblia. Tunaelewana vizuri? So wewe ukiwa hapa na hupendi mtoto wa jirani wako, tafadhali hakuna chenye unafanya hapa, kwa sababu hautawahi succeed kwa maisha. Toka tu nje we, juu hakuna haja utafutie huyo mtoto wako basari. Lakini ukipenda mtoto wa jirani wako, relative wako, utakuwa mzuri zaidi. Usiwe na roho ya uzakayo. Tunaelewana vizuri? Roho ya, tunaona saidiani jamani. Sasa tumeona venye mambo imepangwa kisiasa, watu wanateseka, watu hawafanyi hizi mambo kwa sababu ya upendo yao. Hakuna binadamu yeyote anaweza tamani kwenda kumeza tear gas ama mtoto wake kuuliwa kule streets kama yeye mwenyewe anapenda. Ni kwa sababu hakuna kazi, kwa sababu bei ya shule imeenda juu, kwa sababu bei ya matibabu imeenda juu, kwa sababu mahasla walikuwa promised that watatolewa bottom kwenda up. Hawajatoka huko bottom, naona sasa wanaenda kwa grave. Anatolewa bottom, anaingizwa kwa grave, anaenda bottom zaidi, na hiyo sio tabia nzuri. Ruto afanye kazi, yeye alishajiweka pale kama rais, sasa afanye kazi kwa sababu alikuwa anataka hiyo kiti. Hiyo kiti ni kiti ya kazi. Kama hawezi, aresign. Kama hawezi, aresign, atoke. Kama hawezi shuka, hiyo mti itakatwa. Si hiyo ni sawa? Si mambo iko sawa? Kwa sababu hata mimi sina furaha watu wangu wakiwa na shida. Watu wangu wanasimama hapa siku ya leo kupata hii basari kwa sababu hawana uwezo. Hata hii basari angekuwa na ujanja, ni ile tu Ruto huwezi muadvise. Yeye ndio ana advise advisors wake venye wanamuadvise. Ujanja ndio hana. Angesema hii dunia nzima, hii Kenya nzima, hii Kenya nzima, basari zote, angesema basari zote irudi kwa Ministry of Education, kisha aweke free secondary education. Angesaidia Wakenya. Ya pili, angesema ile funding model ya HELB ya kitambo ya universities na colleges irudishwe. Hiyo ilikuwa inapatia watoto loan na hawalipi school fee, wanalipa wakishamaliza wakipata kazi. Lakini saa hii umewekea mzazi 300,000, atatoa wapi? Hata mzazi wa Sugoi ako na hiyo 300,000? Mateso si mateso jamani. So hatuwezi teswa kwa nchi ambayo ni yetu. Ati saa hii ukichukua ID, ati ukichukua ID ati ita expire. Kwani una expire? Wewe sasa wewe si citizen. Sasa ile ime expire, wewe si citizen wa Kenya. So kuna vitu zingine petty petty yenye rais anafaa achane nazo. Saa hizi tunataka tuangalie mbele. Tunaona mama anafanya biashara. Ulisema unamtoa kuuza kwa kiosk, unamweka kwa supermarket. Hiyo ndio tunataka, dream yenye inaendelea. Bodaboda, awache bodaboda, ako kwa matatu yake anaendesha ama anapata pesa huko. Hiyo ndio maisha yenye tunataka. Watoto wetu waende shule. Ukienda kwa hospitali kama huna shilingi 500, hauwezi tibiwa. Yaani watu afadhali wafe hapo kama huna 1000, 500, 1000 shillings. Hii nchi yetu. Na ukienda kwa hospitali, hata hapa Mama Lucy, hata Piriton ya kumeza hupewi, ile umeze usahau, ulale, hiyo ugonjwa usisikie, usisikie uchungu, haupewi juu hakuna dawa. Sasa unashangazwa, kila mwaka tunatengeneza budget, hii pesa inaenda wapi jamani? La mwisho, Kwa wazazi, hii check, hii bursary ukishapata ijaze, andika admission number, andika phone number. Kuna forms zingine mlinipatia hazikukuwa na admission number, but because ilikuwa na jina la shule nilikuandikia tu check. Tafadhali, hii serikali watafikiria ninaiba pesa yenu ya bursary. Ni ukweli, wataweza fikiria hivyo. Mimi naye sikuzaliwa mwizi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mimi ukiiba pesa ya mtoto wa kwenda shule, jamani, sio ndio laana kubwa zaidi? Hiyo ni ya kwanza. So niandikie admission number ya shule, tena niandikie phone number yako yenye nitakucommunicatea ukuje uchukue cheki yako. Tunaelewana? Tena nyingine, ukishapeleka hii check shuleni, kuna receipt unapewa inaitwa acknowledgement receipt. Hiyo receipt usipoileta kwa ofisi yangu ama uweke hapa kwa chief, chief ataniletea. Usipoileta huko, mimi nawaambia mamangu, saa zile audit imekuja kufanywa, waangalia hakuna hizo receipt, si watasema nimeiba pesa? Jamani, itaniletea shida. Na umejua saa hizi nanyoroshwa, nanyoroshwa na government, nanyoroshwa tena na party yangu, sasa sijui niende wapi, lakini niko na wananchi. Si hiyo ndio muhimu? Sasa mimi ni wananchi ndio wadozi wangu, so nikipigwa huku na huku, mimi nitakwama na nyinyi, lakini tusiwapatie hiyo nafasi yenye wanasema because hukuleta risiti, sasa wanasema hii pesa ilienda wapi? Uzuri tu ni ya kwamba kuna list yenyu yote, nyinyi wote ambao walipata bursary na phone numbers na jina ya shule. So wakitaka kujua zaidi, wapige simu kule shuleni waulize kama walipata check ama hawakupata. Lakini kurahisisha kazi ni kuleta hizo receipt. Inaitwa acknowledgement receipts, ili nisiwe na pressure mingi. Sawa sawa. Na kwa komiti yangu ya bursary tuko na Caleb Ojuki ambaye ni chairman, ako hapa, anatoka hapa Savannah. Tuko na Manoa ako hapa na represent persons with disability, anatoka kule Kisii. Caleb anatoka Ujaluoni, Manoa anatoka Kisii. Tuko na Israel Mbuvi ambaye ni Mkamba, ako hapa, anatoka kule Embakasi Ward. Tuko na Shiko ambaye anatoka Lower Savannah Ward, ako hapa. Tulikuwa na chairlady wenyu hapa ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua. Mungu ana mpango yake, ange prevent hiyo kifo, lakini yeye ndiye anajua mpango ya kila binadamu. Lakini yule msichana wake saa hizi nilimweka college, nikamlipia fee yote, ako huko kwa college. So hiyo ndio gift yenye tunaweza patia huyo chairlady. Hiyo ni sawa. Alafu tena tuko na Osborne ambaye anatoka Embakasi Ward, ambaye anatoka kule Western Uluyani. Kwa constituency office yangu, kwa CDF office yangu kuna pia Kandie ambaye ni accountant wetu ambaye anatoka kule Rift Valley, ni Mkalenjin. Vile vile tuko na Nelson pia tena ni Msapere, Shiko pia tena ni Msapere. So si tuko sawa jamani? Kwa constituency office tuko na Zaituni pia ameshikilia maneno ya Waislamu. So mimi sina ukabila kwa roho yangu. Bibi pia anatoka kule Mlima Kenya. Sasa si mambo iko sawa jamani? So tuko sawa. Bila kupoteza wakati, nataka nitambue viongozi wote ambao wako hapa, ma youth leader, naona Tisha ako hapa, naona ma constituency office nawatambua, naona wale constituency office wao ambao wako hapa wote, CDF office ambao wako hapa, tunaona mama yetu ambaye ako hapa, ako hapa chair lady pia, si ndio? Asante sana. Injera ndio huyo ako hapo. Nimewatambua mayouth wote ambao wako hapa. Naona msichana wetu ako hapa pale, naona Obis pale, bishops tumewaona hapa. Naona Phoebe ako hapa pia.
Ngili. Olo Ngili. Yeah, here.
Hey, future president, bala maliza haraka haraka bana. Future president cheki. Oya. You don't have the whole day here, Mr. President. Maliza, maliza.
So natambua viongozi wote ambao wako hapa.
Yes.
Tuko na Kakakana hapo chairman, tuko na Clement. Liz ameenda wapi? Huyo Liz pia ako hapo, chair lady Liz wa Utawala ako hapa. So mimi nitaita hawa ma chair lady, nitawaita, tutaongea. Sawa sawa. Naona youth leader pia ako hapa. Haya, nimewatambua nyinyi wote, wacha niongee juu ya hii. Sawa sawa. Sasa kwa hii form zote ni tatu, zote ziko na leaves tatu, zote ziko na tatu. Sasa round hii forms imeongezwa, ziko 3 leaves. Last time ilikuwa moja tu. So hii form penye imekuwa crossed haifai ijazwe. Mbona mmecross hapa? So wasijaze. So hizo pia umecross. So hii pekee ndio wasijaze. Sasa hii form ukiangalia, nataka mnisikize vizuri. Watu wa mwisho mnanisikia? Sawa. Hii form ukiangalia, ukifungua mahali imeandikwa religious leader, verified by religious leader, usijaze hapo. Tunaelewana? Hapo pekee ndio usijaze, si ndio? Hapo pekee ndio usijaze, but forms tutarudisha kwa chief after one week. Forms zikuje hapa kwa chief, tutazihudumia. But tumeongeza details zingine chache kwa hii form. Kwa hivyo labda unaweza kuwa unaelewa kuijaza, ijaze. Kama uelewi kuijaza, enda kwa jirani akusaidie. Si ni sawa? But hapo kwa religious leader usijaze. Hii form imeongezwa hivi kwa sababu ya ni national yote, zote zinafanana in the whole country, imeongezwa kutoka huko juu. Sawa sawa. So
Mheshimiwa, kuna mama ameanguka hapa chini.
Msaidie.
Eh, hapa hapa. Ndio huyu.
Okay, mpatie form moja basi atoke. Hata huyu pia mpatie moja. Patia huyu pia aende. Huyu mtoto ametuchora. Hey, hii siko sawa kabisa. Ha? Ni huyu? Huyu wacha nimjenge kidogo. Sawa sawa. Tuko na Chair Lady Night pia kwa hapa. Sawa sawa. Wacha niendelee. Sawa, nakushughulikia. Alafu pia mpokee, pitisha huyu aingie akuje hapa. Wacha tulie kwanza hapa. Wacha nataka nianze hii kazi niwaambie venye naifanya sasa. Juu sasa ninaianza sasa hii. Nimejua watu wamechoka. Mpokee salamu pia. MCA wetu angeweza kumake it, ako kule kwa committee kidogo. Mpokee tu salamu yake. Mpokee tu salamu, salamu ni ya Mungu. Haya. Natambua pia uwepo wa ofisi ya MCA ambao wako hapa. Felista tunakutambua, Alonso tunakutambua. Haya, wacha tuanze kazi. Wacha tuanze kazi. Hivi ndio nitafanya hii kazi. Big machine.
Hivi ndio nitafanya hii kazi.
Anza hiyo kazi.
Nitataka
Wamama wenye kuna watoto wakae mbele. Wamama wenye kuna watoto wakae mbele.
Naangalia venye penye nikae vizuri, ama naweza kaa tu hapa. Hapa. Mshajipanga? Perfect. Then watu wenye wako huku nyuma nawaomba kwa unyenyekevu, hapa nyuma wote, kama uko security, mtengeneze line hapa wenye watu wanaweza kupitia. Kama wewe si security, nakuomba urudi huku ili watu wasirudi huku tafadhali.
Wamama wenye kuna watoto tuanze nayo.
Taanza na wamama ambao wako na watoto wajawazito, wakongwe, alafu wamama, alafu
Mama wenye kuna watoto, wewe, ule mama kuna mtoto kwanza kaa mbele. Kaa mbele.
Sasa nao. Fanyeni hivi. Mtanikubalia? Nataka mnisikize. Wamama hai. Wamama tibim. Haya, nyamazeni hivyo. Nyamazeni hapa mbele kidogo. Nyamazeni kidogo tafadhali. Sitakuwa fair. Oga, nani wewe? Jacob, tunyamaze. Jacob, tunyamaze kidogo. Sitakuwa fair. Sitakuwa fair. Kuna baba mmoja hapa ambaye anatoka hapa Utawala. Nimesikia bwana. Songa kidogo. Sasa nataka nipatie huyu 30 seconds. Kuna kitu yenye anataka pia aelezee kutoka roho yake. Hataki bursary, amekuja tu hapa saa hii. Kuna kitu yenye ako nayo. Sawa sawa, dakika moja tu. Haya.
Kwa Mheshimiwa Babu, nasema asante kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kuongea na nyinyi. Kwa wazazi, nasema nashukuru kwa kuwa mmefika mahali hapa. Niko na message kidogo tu kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, kama wazazi ametusaidia kwa muda, nashukuru sana. Niko na kijana amesaidia mheshimiwa kwa muda, saa hizi ako university anaenda third year. Hiyo ujumbe ndio nilikuwa naomba nimuelezee na nielezee mheshimiwa ajue kuwa project yake inaenda vizuri. Asante sana mheshimiwa, nimeshukuru.
Haya, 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 haya. Sawa. Sasa hivi ndio tutapanga kazi. Nitaanza na persons with disability. Sawa sawa. So, nini? Students. Wacha nianze na persons with disability, alafu nikuje kwa nyinyi students. We will be fair. Nitawatoa, nitawatoa, nitawatoa saa hii. Tafadhali mnikubalie nipange tu hii kitu venye najua. Bora upate, umejua wewe uko hapa. Kuna Mwingine ako pale mwisho, sijui atafika hapa saa ngapi. So ukiwa hapa utatoka tu in the next 10 20 minutes utakuwa umeenda. So hivi ndio nafanya kazi hapa. Tafadhali, hawa viongozi wote wako hapa, nawaomba msonge pale kwa mwisho, msonge pale mwisho, except security, na mtengeneze nafasi iwe kubwa. One step behind, one step the other side, wewe one step. Iko sawa. Sasa security, msikubali mtu yeyote arudi hivi ama hivi. Nyinyi mpange hapo, alafu watu watoke wakienda. Mtu yote mwenye ako nje mruhusu aingie sahihi. Mtu yote mwenye ako nje, kwa sababu hiyo gate sasa hakuna mtu yote mwenye atakubaliwa kuingia tena. Hiyo iko sawa. Sasa hapa nataka mnikubalie, kwa sababu lazima nipange kazi vizuri ili mtoke sawa. Nitaanza, kuna lines ndio? Kuna lines, lakini nitataka ni clear hapa mbele kwanza, nibaki na nafasi. So nitataka security wengine wasimame hapo ili hapa ibaki nafasi, ili watu wakikuja itakuwa utaratibu, nitakuwa nikiguide hii line, hii line hivyo hivyo. Sitakuwa sawa? So nitataka ni clear hapa kwanza. Sasa usisonge mbele. Mama usikasirike, kuna mtu kule nyuma. We uko mbele, kuna mtu kule nyuma yenye ajua atafika hapa saa ngapi. Itabidi utulie tu. Kuna mtu pale nyuma. Tutulie tu, umefika hapa. So persons with disability wako wapi? Songa hii. Sasa shuka tu. So the smaller the body na kutambua hapo Mijuka. Sasa nataka kuna persons with disability, nataka watoke hivi, alafu ndio tuingie hivi. So hawa ni wachache, tutamalizana nao haraka haraka wakienda. Sawa? Siwezi anza na wewe na huyu ako na disability hapa. Wacha nianze nao. Wazee nawaona. Nimeona wazee nawaona. Nawaomba tu mnikubalie nipange hii kitu venye najua. Si tumeifanya kila mwaka. Itakuwa sawa jamani. Chunga hiyo usiangushe. Haya. Sasa tena chenye nawaomba, usikuje hapa uweke mkono yako mbele. Sawa sawa. Na tena tunyamaze pia, ili tusiwe confused. Nisifikirie mnaniita kumbe hamniiti. Sawa sawa. Haya. Ita mic. Nikisha clear hii, nikisha clear hapa tutakuwa hapa watu wawili tukipeana itaisha haraka. Sawa sawa. Haya.
Nataka mnisikie. Nataka huyu afisa atanisaidia kazi hapa. Nataka usimame pale ili hiyo place yote ni clear, hii place ibaki wazi. Ikisha baki wazi nitakuwa ninaita lines hivi. So watu wenye wako hapo hivyo usisonge mbele. Wacha tu ni clear hapa. Sio ni rahisi? Asante sana. Alafu wanafunzi nawaona sahi, sawa sawa? Nawaona tu sahi sahi tu. Wacha ni clear hii alafu niwapatie mrudi shule. Sawa sawa? Sawa sawa. So meanwhile, Caleb ako wapi? Kuja usimame hapa. Simama juu ya meza tu hapo. Songeza hii kamera hivi. So tumeagree tuna clear tu hapa pekee. So nakuomba. Kuna security wamesimama hapa? Sasa wewe security rudi penye afisa yako pale. Security mwingine ako wapi? Simama hapa hapo mahali. Mwingine ako wapi hapa? Security. Rudi na nyuma ya hapo huyo mwenye ako na specs. Security mwenye ako pale? Pale security ako wapi? Simama hapo, mtu yote asikupite hapo. Mnikubalie ni clear hapa alafu niwateremshe haraka haraka. So Caleb, simama hapa juu. So nitataka uclear hapo, ni clear huko. Sasa tafadhali, ukiwa hapa, nataka mnisikize. Ukiwa hapa usisukumane hapa. Watu wako na watoto hapa, wajawazito wako hapa, wazee wako hapa. Kwa hivyo we kama ni mwanaume uko hapa, usifinye bibi ya mtu hapa. Sawa sawa? Kaona venye mnafikiria jamani. Mavijana, nawaomba tunyamaze tu tafadhali. Kama tuko kazi, tufanye tu kazi bila kuongea, sawa? Ili tusilete confusion mingi. Natambua pia uwepo wa Chair Lady Cyprus. So tafadhali nawaomba, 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 nawaomba tunyamaze. We ndugu, wewe baba, wewe, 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 wewe baba, wewe. Toka uende basi kama hutaki basari bwana, wacha kusumbua watu. Umejua tukisukumana hivyo ndio inaleta hii mtu ana faint hapa.
Nione hao watu wanatoka hivi. Unajua pia iko na say. Haina haja.
Wanafunzi, kama huna Mzazi hapa na utapewa, lakini si tuko hapa, mzazi ako hapa, babako ako hapa, mama ako hapa. Usijaribu kuchukua kama mzazi wako ako hapa, kwa sababu utai cancel. Mimi nataka niwe fair, sawa sawa? Sawa sawa.
Uko sawa? Mimi siku hizi naitwa mtu wa media.
Haya, sasa ngoja kwanza, usirelease kwanza. Naona venye tumeclear hapa vizuri. Sasa nitaona venye nawapatia guidance iende haraka haraka. So Caleb, ukimaliza wanafunzi uachie hapo kwanza. Nataka uclear hii. Unaona hapa? Nataka uclear hapa, wakishatoka hii yote ibaki kiwanja, itakuwa rahisi. Ngojeni tu na deal na nyinyi, ngoja tu. Wacha ni clear hii yenye iko hapa. Watoke. So ukimaliza na wanafunzi. Sawa sawa. So tunatambua uwepo wa Josephine na Njeri. Security yako pale. Weka vijana wengine hapo pia. So that to clear hii ibaki kiwanja.